Kwa majina naitwa Nderingo Materu, ni mkurugenzi wa kitengo cha operation cha Bayport Financial Services Tanzania. Bayport tumekuwa na program ya kupanda miti. Kama slogan yetu inavyosema, mazingira safi, pesa bila karatasi. Tuna program ya kupanda miti milioni 1 Tanzania na tumeshapanda miti 250,000 na tunaendelea na programu yetu hiyo. Pamoja na kufanya biashara ya fedha, lakini sote tunaishi duniani na tunaelewa umuhimu wa miti duniani. Kwa sisi kama Bayport tumeanza na tulianza kampeni yetu ya kuto kutumia karatasi kwa sababu miti mingi inakatwa kwa ajili ya kutengeneza karatasi. Sasa kutokana na programu yetu ya kwenda kidijitali tuliacha kutumia makaratasi, lakini pia tunafahamu tumekuwa tukitumia makaratasi kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo sasa tunapopanda miti na maana tunarudisha ya ile miti ambayo iliwahi kukatwa kwa sababu yetu. Sisi sasa tunajaribu kuirudisha kwa kupanda miti mingi zaidi ambayo itanufaisha jamii kwa ujumla. Hitimisho letu ni mwaka 2025. Ndio tunategemea kumalizia miti 750,000 iliyobaki ili tuweze kutimiza miti milioni 1. Lakini hatutoishia hapo, tuna program nyingine ya kuanzia mwaka 2026.
Tunakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi ni mabaya sana. Yanaweza kaleta ukame, yanaweza kaleta mvua zisizotarajiwa. Zile zikija hapa nusu saa kila kitu unaona kimeharibika na mafuriko mnakuta mnaogelea. Lakini inaweza kaleta jua kali na kuharibu mazao. Pengine hiyo ndio ukame wenyewe na magonjwa mbalimbali ya mimea na ya binadamu. Kwa mabadiliko ya tabia nchi ni mabaya sana. Kwa hiyo ukipanda miti kwa wingi ndio unakabiliana na hiyo.
Naitwa Mwalimu Yahya Kirondo, mkuu wa shule ya sekondari Mbweni Teta. Niko hapa leo katika siku hii muhimu, siku maalum ambapo tuna ugeni mzito wa Mheshimiwa Saadi Mtambule, mkuu wa wilaya ya Kinondoni, ambaye amekuja kushiriki katika zoezi la upandaji miti, hususan miti ya matunda. Zoezi ambalo limefadhiliwa na wenzetu wa Bayport na sisi jumuiya nzima ya Mbweni Teta, viongozi wa chama, serikali, walimu, wanafunzi pamoja na majirani tumejumuika pamoja kwa
Kwa jina ninaitwa Gema Nicodemus John, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu shule ya Mbweni Teta. Katika mazingira watu walipokuja kupanda miti, tendo hili tumechukulia kama ni utunzaji na kupamba shule yetu, kwa sababu shule yetu itaendelea kuvutia vizuri.
Naitwa Abubakar Kiungi Hussein, mwanafunzi wa shule ya Mbweni Teta kidato cha tatu. Nikisikia katika swala la utunzaji wa mazingira ni kuhakikisha kuwa mazingira yote yako safi na salama na hamna mtu yoyote anapata magonjwa kutokana na uchafu wa mazingira.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.